Nataka Pemba iwe ni eneo la uwekezaji maalum. Nia yangu katika kusema jambo hilo ni kwamba nataka Pemba maendeleo yake yende sawa sawa sambamba na maendeleo ya Unguja. Tutafanyaje? Tutafanya kwa kuweka vivutio vya uwekezaji huku Pemba kuwa nafuu zaidi kuwavuta wawekezaji waje huku.
Rais Dr. Hussein Mwinyi ameyasema hayo katika ukumbi wa Fidel Castro wilaya Chake Chake mkoa wa Kusini Pemba wakati alipokutana na vikundi mbalimbali vya wajasiriamali vya mkoa wa Kusini Pemba kwa ajili ya kutoa shukurani. Rais Dr. Hussein Mwinyi amesema kuwa mbali na hatua hiyo, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar awamu ya 8 itahakikisha inapunguza kodi kwa wawekezaji wote walioamua kuwekeza katika kisiwa cha Pemba.
Mtu akitaka kujenga kiwanda, basi akija kujenga Pemba huku atapunguziwa kodi zaidi. Tutapata viwanda, tutapata wavuvi wakubwa watakaotusaidia kwenye masoko, tutapata wawekezaji mbalimbali.
Rais Dr. Hussein Mwinyi akatumia fursa hiyo kutoa shukurani kwa wananchi wote kwa kufanya uchaguzi kwa amani.
Niwapongeze wananchi wote wa Zanzibar kwa kuendelea kudumisha amani katika visiwa vyetu. Ndugu zangu, amani ndiyo msingi wa maendeleo wa nchi yoyote ile. Bila ya amani hatuwezi kufanya chochote kile cha maendeleo.
Ameongeza kuwa vyama vyote vya siasa Zanzibar vimekubali kuwa kitu kimoja katika kuunda serikali ya umoja wa kitaifa. Hivyo amewataka wananchi kuweka tofauti zao za kiitikadi pembeni.
Kwa hivyo tumekubaliana kwamba tuweke tofauti zetu pembeni, tuweke tofauti zetu za kiitikadi pembeni, tuweke tofauti zetu za nyingine zote pembeni, tuwaunganishe watu, tuwaletee maendeleo.
Nao wajasiriamali hao wamempongeza Rais Dr. Hussein Mwinyi kwa kusimamia vyema serikali ya umoja wa kitaifa, hatua ambayo italeta manufaa makubwa.
Tuko pamoja na wewe, tunakupongeza kwa hili, kwa kulisimamia. Wewe ndio msimamiaji mkubwa wa umoja na umeanza kuonesha njia, na kwa sababu umeanza kuonesha njia, sie unaotuongoza tuko tayari, tunakusapoti. Makundi yote ulioyataja wewe mwenyewe hapa, tuko pamoja na wewe na tutashirikiana na wewe kuona kwamba umoja wa nchi hii unadumu.